Wenzangu, makamanda wajanja kabisa, hatuijui kesho yetu, sio kwa sababu Mungu kaamua, ni kwa sababu CCM wameamua, na hatujui ni lini wataamua kutufanya tuione kesho yetu. Makamanda wa Tanzania na watu wa Sumve, tujue tuna wajibu wa kuwapumzisha hawa watu ili tutengeneze kesho yetu nzuri ambayo itakuwa ni yenye kupimika na yenye kutoa matarajio. Sasa kwa itifaki ya vijana Chadema tunasema tunataka tushike dola kama ilivyo lengo la chama cha siasa chochote, ili tukayafanye ambayo tunayahubiri kwenye sera yetu, ikiwemo jambo moja. Tunasema Chadema tunatambua hali ya uchumi wa vijana na umasikini wao kwa ujumla. Tukichukua nchi, tutahakikisha tunawakopesha vijana sio kwa kuonyesha mali walizokuwa nazo, bali kwa kutuonyesha mawazo yao ya biashara. Tutakopesha mawazo ya biashara na sio una nyumba au una kiwanja. Nadhani hili litawafanya vijana waweze kufikia malengo yao ambao ni sawasawa na kijana niliyesimama mbele yenu, kwa sababu wote tuna matatizo yanayofanana na tunataka kufikia malengo. Tuna haja kwenye uchaguzi, sio tu tunaibiwa uchaguzi, bali unaibiwa mfumo wa uchaguzi. Chadema tumesema no reforms no election. Kama hakutakuwa na mabadiliko ya sheria za uchaguzi, uchaguzi hautafanyika Tanzania. Ni nini tutafanya sisi Chadema? Tutajua tukifika siku hiyo. Mungu atuweke hai na Mungu atupe nguvu ili tuweze kufanikisha mapambano haya. Mungu aibariki sana Sumve, Mungu ibariki Tanzania. Nawashukuru sana watu wa Sumve. Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge wa watu wajanja kabisa wa Arusha, uje ukemee mapepo. Kama yatabaki basi tutakuwa na la kufanya. Asante.
Sumve Peoples.